Hello, karibu sana katika YouTube channel yetu, na msisahau kusubscribe, msisahau kuwatch, msisahau kushare, msisahau kucomment na kuclick that bell ndio iwapatiage notifications. We are
Counselor Patrick Marindany.
Counselor Patrick Marindany, na siku ya leo tumeleta topic ingine mpya. Tumeongea nyingi sana, ukienda hapo utazipata, lakini leo tuko na another topic, a new one, na tunataka kuongelelea kuhusu dating. Na karibu sana counselor, utuelezee 1 2 3 about dating.
Thank you. Asante.
Yes.
Dating. Very interesting topic kwa sababu sisi sote tunataka kuingia katika relationship na ungependa ukuwe na mtu ambaye mtafika mahali katika kuweze kucatch up in life. Na najua ni period ambaye watu wengi huwa wana miss, wanakosa kukuwa nayo kwa sababu ya kuingia haraka katika ndoa. Watu wengine hawakuwa na hiyo time ya kujuana vizuri. Sasa wakifika pale unakuta kuna vitu zimetokea. And it is in dating ambayo tunafaa kujua the flaws, tunataka kujua the weaknesses za mtu, tunataka kujua the strength za huyu mtu. Ndio hata tunaposema yes I do, already tumewaangalia. Now, nilikuwa nataka tuangalie kuhusu benefits za being in this dating relationship. Ni kwamba tukiwa katika this wakati tumedate pamoja, tuna maintain that meaningful relationship with each other.
Yeah.
Kwa sababu gani? Huyu mtu tunajua ya kwamba anafurahia vile, kuna vile anafanya mambo tofauti. So katika hiyo uhusiano tunaenda tukijengana, tunajenga bridges ambazo zitatuvukisha kwenda ng'ambo ule mwingine. So tuna maintain hiyo uhusiano.
Yes.
So ndio mahali ambapo tunasema kwamba we maintain meaningful relationship with one another.
Yes. Oh yes.
Yeah.
You maintain that meaningful relationship. Wacha hiyo kudate kwenyu kukue na umaana sana. Kukue na okay, mkuheshimu, muheshimu hiyo kudate. Sababu kama mnajua kuna kitu moja mnakimbizana nayo, mtakuwa na dating yenye italeta kitu kizuri baadaye. Kwa hivyo wakati mna date, kuweni na muichukue kwa umaana sana, na mkifanya hivyo mwisho wake mtafurahia.
Yeah. Kabisa.
Yes. Another.
Point number 2 ni kwamba we are able to respectfully disagree. It is in the relationship that you disagree to agree.
Yes.
Kuna vitu nyingi sana hamutaendanisha. Kuna perceptions ulikuwa nazo kwa akili kuhusu huyu mtu, pengine ni mtu hapo karibu ulikuwa unamjua, lakini wakati mmekaribiana ndio unaanza sasa kumjua zaidi.
True.
So katika hiyo harakati ya kujuana, kuna vitu ambazo utaona sikubaliani nayo. Kuna values na beliefs ambazo utaona hizi hazifai.
Oh, yes.
Pale ndio mnaweza sasa mka-identify, mka-differentiate between wants and needs. Wants ni zile vitu ambazo ni lazima zikue, ni zile vitu ambazo hauna, yani wewe mwenyewe unaweza ukapanga.
Yes.
For example, unaweza ukakaa chini na mpange goals na visions na missions, those are wants.
Yes.
Alafu kuna needs. Needs ni things ambazo hauwezi ukabadilisha. Unaweza ukakuta kwa huyu mtu kuna vitu ambazo yeye kweli ni vitu ambazo zinahitajika. Mtu anahitaji kupendwa, anahitaji kuonyeshwa that care, lakini sasa wewe ni wajibu wako mkiwa katika hii uhusiano uweze kujaribu kuwafikia. Sasa shida ni wakati mwingine unaweza kuwa katika hiyo harakati ya kujaribu kuwafikia unakosa ku make it. So hapo kuna vitu ambazo mta disagree. So kama mta disagree, mnakubaliana kwamba nao kwa sababu hii haiendanishi na my values, hiyo tuachane nayo ama tujaribu kuingia katika point yenye sisi sote pamoja tutakubaliana.
Oh yes.
Yeah.
Hiyo ni poa kabisa. Katika dating lazima kutakuwa na kudisagree ndio muagree.
Yeah.
Kutakuwa tu na vitu zingine wenyewe hamtakuwa mkisema tu yes, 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 yes. There are some things zenye ukiambiwa, kuna vitu zenye hutakuwa ukisema tu ndio. Sababu sioni venye eti mko dating na wewe ni msichana umetoka kwenyu nyumbani, na wakati uko kwenyu unapata uko na duties zenye umepewa na mzazi wako, lakini unaambiwa sasa tunataka twende hizi mahoteli kubwa kubwa nazisahau kwa nini? Tunataka twende Hilton, unasema ni sawa. Tunataka twende Maanzoni, unasema ni sawa. Tunataka twende, everything una agree. There are some things you disagree in this nini. Then there is this one thing yenye umeongea kuhusu.
Yeah.
There are some things zenye ziko kwa huyo mtu, zile zenye hauwezi change. Kuna vitu zingine you cannot change in your partner.
In person.
Kuna vitu zingine ziko inbuilt, ziko hapo hazitawahi toka. Kama ile simu yenye iko na betri yenye itokagi.
It is there.
Yeah.
Haiwezi toka ndio eti utoe SIM card. Vitu kama hizo, kama lazima hutapenda vitu kama hizo, si unaweza toka tu kwa hiyo nini dating, sababu kama kitu kama hiyo itakuoffend.
Kwa hiyo uhusiano.
Lakini vitu kama hizo, there are some things zenye huwezi toa. That's why tunasema you disagree to agree. Unaweza agree useme yenyewe huyu mtu nimempenda na hii kitu moja tu ndio iwezi toka ndani yake, na ni kama ni kitu inbuilt.
Yeah.
Hiyo kitu, vitu zingine you just overlook, na relationship yenyu, dating yenyu itakuwa mzuri sana.
Overlook. Yeah. Kabisa.
Yes.
Actually hizo ni zile temperaments na ni zile vitu ambazo ziko ndani ya mtu aliumbwa nayo.
Yes.
So kuna vitu ambazo huwezi toa. So hizo either uachane nayo ama muamue ku move on.
Yes, very.
Na hiyo ndio uzuri ya dating.
Yes.
Again, katika dating ni kwamba you keep outside relationship interest, outside relationship and interest alive. Kuna zile interest ambazo ni za mtu ambazo yeye anapenda.
Yes.
So unaangalia kwamba hizo interest zake, for example, pengine ni a man and a woman ambao wamekutana na maybe a man anapenda pengine kuwatch ball and the woman pengine hapendi ball. So unapata ya kwamba hapo ndio mtaangalia sasa, this is my interest, na kama utakubali kuendanisha nayo utaifurahi, utaikubali vile ilivyo. So utaikeep alive. Kama utaona kwamba hii social life yangu haikupendezi, hapo ndio mahali ambapo sasa kila mmoja anajaribu kujionyesha ya kwamba mimi, this is how I am, this is what I like, this is where I go.
Yes.
So hapo tunaambia watu ya kwamba usijifiche, usijifanye, wacha mwenzako ajue the true you, ndiye ajue kama tutaendelea na this relationship ama hatutaendelea.
Yes.
Keep that fire burning, let it be known ya kwamba wewe ni mtu aina gani. Hii mambo ya pretense imeharibu sana, wengi wamepretend, wakati umejipata umeingia box, sasa unashindwa utapretend aje any further. Na unajua the moment watu wameshapata hiyo title deed ambayo ndiye marriage certificate, bas sasa mtu anatoa the true colors.
Very true.
Yeah.
Yes. Kwa hivyo it is very necessary. Ni vizuri sana kujua mtu, kujua career za mtu. Vitu zingine tunaweza ona kama si za maana kujua. Wakati mmeanza kudate, jua huyo mtu anapenda swimming, anapenda kutravel, anapenda kukula nini, hobbies zake, anapenda kupikiwa nini, anapenda color gani.
Ehe. Hobbies.
Vitu kama hizo ni vitu very minor tukiona, lakini they are very rich kwa dating. Sababu huyu mtu mna date na yeye, one day mtakuja muoane kama litakuwa mapenzi ya Mungu. Na mkioana, kama utakuwa ukijua favorite food yake, hautakuwa na issue.
Yes.
Utakuwa ukijua enyewe aliniambia. Na kama anapenda kukula mukimo, chapati, rice na stew, utakuwa ukijua tukidate nilikuwa najua nitapika meals 4. Na wewe sasa umeingia, you have so many things, unataka tu kukoroga kaugali na managu pale, and that is it. So it is very much important kujua zile vitu mtu anapenda. And you ladies over there, let me tell you this, tukiwa kwa hiyo point, acha niwaambie ladies, there are some things we exaggerate sana.
Yeah.
Tunapata tumepelekwa out, tumepelekwa date. Huyu mtu, there are some things zenye huwa tunapimwa. Ukienda ukipelekwa maybe kwa hoteli, you demand so much. Unapata umeletewa menu, unaitisha vitu mpaka huyu mtu anashangaa, what kind of a lady is this? Wakati mwingine yeah, that is another, hiyo kwanza ni tabia mbaya sana.
Mwingine ameenda na marafiki.
Umeambiwa, umepewa date, lakini wewe unabeba mafriends wako, unaenda na mafriends kama 5, mnaenda hapo, huyu jamaa hata hamjajuana, hata hamjaoana, hata wakati ingine dating by the way ni kitu yenye mnafaa kuiangalia kwa perspective ingine very very serious and sensitive. Kwa hivyo wakati mna date, wacha tujue interests za each other.
Yeah.
Ehe.
Actually for a man, hiyo ndio wakati ya kujua tofauti ya a wife and a knife.
And a knife. A wife and a knife. Yes.
Juzi nilikuwa naona kwa gazeti ya of a boy ambaye alialika msichana for a date, na huyu msichana akakuja na rafiki yake.
Yeah.
Sasa jamaa alikuwa na pesa kidogo. Sasa ikabidi yeye hakuitisha anything. So the wife to be na friend wake wakaitisha vitu. Sasa walipoambiwa itishe tena, waliitisha ile ili exceed zile pesa zake.
Oh.
Jamaa ali break into tears pale mpaka inabidi waiter anakuja anauliza shida ni nini, chakula inaweza kuwa ni mbaya, ndio jamaa akajielezea vizuri. Ikabidi apatiwe waiver, lakini unaona already ilikuwa imemdrain. So imagine kile kitu ambacho Wamepata kutoka pale.
Yeah.
So hii inatulead to the next point ambaye ni kwamba we communicate openly and honestly.
Yes.
Katika date tunaongea kabisa, tunajiongea. Unajua pale hakuna mtu atakuchapa na pale hakuna commitment, already umeshaji commit. So ni mahali ambapo express yourself honestly.
True. True.
Sema vizuri wewe ni nani, sema unapenda nini, unakula nini, elezea huyu mtu tukioana tutakaa wapi. Unajua hata kuna wengine hawajui, wako kwa date na kumbe the boy yeye anatafuta mtu wa kuoa ampeleke nyumbani akachunge mama yake na akachunge mbuzi na mama, naye msichana hajui, anafikiria kwamba ataolewa waishi pamoja.
Kachunge mbuzi na mama.
Sasa unapata wakati wanakaribiana, wanakaribia sasa kuoana, inafika hiyo wakati ambaye harusi iko kesho kutwa, ndio naambia baada ya harusi tutakaa one week uende nyumbani.
Ehe. Kueni open.
Kuwa open, ambia mtu hata jua reason why are you people getting married, why do you want to enter there, mtapata watoto wangapi?
Yes. Very true.
Na kama mwingine anataka 12 na mwingine anataka 8, mcome to a point of agreement mkiwa kwa courtship.
Yes.
Lakini mkingojea mfike pale, mtu atakwambia mimi nikioa nilikuwa nataka ukuje uzae watoto. Mwingine pia na pale pale anasema kwamba mimi nikioa mke wangu hataenda kazi, nitakuwa nakaa nyumbani, nikuje anytime ninapata chakula, nikikuja anytime ninampata. Na pengine wewe you are a career woman, wewe unataka mahali ambapo utafanya kazi yako. So let us learn, let us be open even in our communication.
Yes, very true. Kukua open is a very good thing.
Yeah.
Na ni mzuri sababu hata hapo mtawin trust ya each other.
Yeah.
Kukua open na honest. Wakati mwingi tumekuwa tukidanganyana katika dating. And I don't know how inafika at this point ya unadanganya mtu katika dating. Little did you know that mkioana atakuja kujua uto tu uongo. Na the moment mtu amejua kauongo kamoja ulimwambia, trust you me, kuna mambo zingine zenye utakuwa ukifanya kwa nyumba ama ukiongea kwa nyumba hatawahi kutrust. Not unless win your trust aje, sijui utaiwin aje tena back. Kwa hivyo it is good to be honest and open.
Wengine wanaogopa kukuwa open na honest ati anaweza kataliwa.
Afadhali ukataliwe sababu ya kukua open, na hata Biblia inasema the truth, ongea ukweli wako, the truth shall set you free.
The truth shall set you free.
Lakini the moment umedanganya, utadanganya sahi, lakini hiyo uongo itakuwa ikikukula tu, utakuwa ukiona huyu mtu ni kama anajua ukweli. Kwa hivyo it is good to be open and to be open and
Yeah. Honest.
honest. Yes, kuweni honest kwa hii dating. Dating ni kitu very sensitive. In fact, dating si kama marriage. Marriage mtavumilia sana, lakini kwa dating wacha uache ukatae zile vitu zenye unaona hii sita tolerate nikiolewa.
Yeah.
Lakini kama utakosa kukua honest na open, ukiingia kwa hiyo ndoa, my friend will cry.
Umeingia.
Umeingia na utatoka. Ndoa inaambia iko na mlango moja tu ya kuingia, haina ukiingia inakloziwa na kifungo inatupwa.
Na ukiingia inafungwa. Na funguo inaenda.
Kwa hivyo hata isi eti inanunuliwa. Kwa hivyo it is a very sensitive place kudate. Kwa hivyo kuwa honest tu.
Yeah.
Kama umelala na wajamaa, unajua kuna watu wengine they don't say. Sema mimi nimelala na watu watano, nimelala na watu 10, nimetoa lakini kuna zingine utasema bana. There are some things zenye God huwa ana nini, huwa ana forgive. Ukiona kabisa this relationship yako kuna vitu zenye yenyewe hauta nini, hizo tutakuja kuongea kwa wakati mwingine ya how a heart of a man is. Kuna the inner part of it, kuna the most hidden one.
Idea.
So hizo tutakuja kuongea. Kwa hivyo if there are some things that you should tell your partner, just tell it out, talk it out.
Yeah, na hii inatulead to the last point yenye tunataka kuongelea leo kuhusu benefits ama reasons za dating ni kwamba you are able to release your misconceptions.
Yes.
Kuna yale mambo ambayo umekuwa ukifikiria about date, na maybe umekuwa ukifikiria kwamba nikienda na kijana tukiwa katika date lazima tulale pamoja. So those misconceptions you are able to release them, uziachilie kwa sababu utapata different picture ya kwamba oh, kumbe tukienda date si lazima tu tunaenda mahali ambapo tunaenda kwa hoteli kubwa, mahali tuna spend a lot. So pale ndio utakuja kulearn ya kwamba we can also go somewhere, we can sit down and talk, na tukue hata na bottle of soda ama mnapika hata uji na mnabeba mnaenda mnakaa mahali chini. So unatoa hiyo misconception yenye lazima twende Mombasa, lazima twende mahali fulani ndio twende tukue pale, tukue na urafiki. Pia pale ndio unaweza ukajua, kwa sababu kuna zile misconception ya kwamba nikiwa nimependa this tribe wanakaa hivi, lakini wakati sasa mtakuwa pamoja katika date ndio.
Utaenda ukiunderstand kwamba mtu ni mtu tu. So that is yeah.
Yes. Sasa kuna vitu zingine zenye by the way huwa tuna expect sana na zinakosa kukua.
Yeah.
Unakaa kwa dating ukifikiria nikienda date ya kwanza tu, hiyo siku ndio nitapewa engagement ring, ndio nitaproposiwa, ndio nitanunuliwa sijui gari, vile umeona maybe wenzako akifanya. Tuondoe hizo, hebu tengeneza yako na njia unique. Ukue tu na ni wewe, yako ni yako tu na njia unique.
Na kenye unataka for your partner, from your partner, peana.
Very true.
Kama unataka gari, peana gari.
Ile Alafu kuna hii kitu ya ati una expect upelekwe Hilton, upelekwe sijui wapi. In fact mimi nikidatiwa, tukidatiana, me I used to carry some stuff. Tunaenda place tu tunatandika leso na tuna have fun na tunakula whatever we carried. Tunaweza beba kasoda na chipo tu na tumenunua pale.
Na ni public place, eh?
Na tunaenda place yenye kuna watu, na siwaambii mfanye hivyo because hii era yenu nayo ni ingine. Sisi tulikuwa tunaenda kama Uhuru Park place. Everybody tunaenda tu kwa kakona Kenya kana disturbance na tulifanya, we did it very nicely na ilikuwa mzuri sana na in fact hatukukosea Mungu na tulifanya dating yetu na ikakuwa very nice. Kwa hivyo si lazima muende kwa expensive kusikia date isiingie kwa akili yako, aki leo napelekwa.
Yeah.
Napelekwa. Na wewe pia ukiambiwa upelekane, you don't have something to pelekana. Kwa hivyo usikuwe na expectation hizo mingi sana. Kwa hivyo wacha tutoe hiyo.
Yeah, na to avoid this parasitic relationship, wewe unataka tu kupewa kila wakati. Wakati mwingine ingia kwa mfuko pia, fanya jambo.
Kwa mfuko.
Thank you for watching, thank you for following us, thank you for listening to us, thank you even for believing and trusting in us. We were talking today about dating and relationship. Kindly follow us, subscribe, share, like na ufinye yako kakengele and personalized, ndio every kitu ambayo tutakuwa tunafanya itakuwa inakufikia kwa wakati. God bless you. Bye bye.